Maisha ya kumchukiza Mungu. Katika upande mwingine wa pili alikuwepo tajiri, alikuwepo maskini mmoja. Yeye katika umaskini wake alimpendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ambayo tajiri alikutana nayo kule kuzimu yalikuwa ni maisha ya mateso, yalikuwa ni maisha ya mateso mno. Maana kule kuzimu hapakaliki, hakuna mtu yeyote anayeweza katamani kuishi maisha yale, kwa sababu ni maisha ya mateso, ni maisha ambayo haina majibu yake. Lakini Ibrahimu akasema, katikati yetu tumetenganishwa na shimo kubwa. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuruhusiwa kwenda upande moja au kwenda upande mwingine. Lazaro hawezi kavuka kwenda upande wa tajiri, wala tajiri hawezi kavuka kwenda upande wa Lazaro, kwa sababu pale katikati yao kulikuwepo na shimo kubwa ambalo lilikuwa limewatenganisha, ambalo lilikuwa limewatenganisha, lilikuwa limetenganisha mbinguni, lilikuwa limetenganisha maisha ya uzima na maisha ya mateso.
Hallelujah.
Tajiri akasema, kule kwangu wapo ndugu watano, kule kwangu wapo ndugu ambao bado hawamjamjua Kristo, ambao walikuwa wanaishi kama maisha ya kwangu. Tajiri akamlilia Lazaro, tajiri akamlilia Ibrahimu akamwambia, oh, mtume Lazaro aenda akawaambie habari njema, akawaambia kwamba huku aliko ndugu yao, huku aliko tajiri anaishi maisha ya mateso. Come on. Ibrahimu akasema, wanao mitume, wanao manabii, wanao Musa ambao wanawashuhudia habari za Yesu, ambao wako responsible kushuhudia ukuu wa Mungu, ambao wako tayari wakifanya kazi ya Bwana. Kama ilivyo hii leo, wapo watu ambao wanakataa kuamini habari za Kristo, wapo watu ambao wanakataa kuamini habari za Kristo kama tajiri alivyokuwa anakataa. Lakini hatima ya tajiri, mwisho wake ilikuwa ni maisha ya mateso, ilikuwa ni maisha ya mateso, ilikuwa ni maisha ya mateso. Maisha ya kitajiri aliyokuwa anaishi huku duniani hayakumsaidia. Kama hivi leo utajiri wako hauwezi kukusaidia kumwona Mungu. Utajiri wako, pesa zako, maisha yako bora, mke wako mzuri, Mungu aliyemuumba alimsahau muumbaji wake, alimsahau baba yake, alimsahau yule mtu Mungu aliyempa hizo pesa, akaishi maisha ya kumchukiza Mungu. Aliishi maisha ya kumchukiza Mungu, aliishi maisha ya kumchukiza Mungu. Ni sawa hata leo wapo watu ambao Mungu amewabarikia, amewapa neema, wana magari, wana majumba, wana watoto, wana wake wazuri, wana magari ya kifahari, lakini maisha yao bado hawajamkabidhi Kristo. Oh, maisha hayo unayoishi ni sawa na maisha ya yule masikini. Maisha unayoishi ni sawa na yale maisha ya tajiri. Maisha ya tajiri yalikuwa ni maisha ya anasa, yakampelekea kumsahau hata Mungu wake. Lakini tajiri yule, kuna wakati alikufa, kuna wakati alikufa, kama Biblia inavyosema. Oh, mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Hata kama unaweza ukaishi miaka 100, lakini kuna wakati utapoteza uhai. Hata kama unaweza ukaishi maisha gani, lakini kuna wakati uzima ambao Mungu amekupa Bwana atautwaa. Kuna wakati ambao utafika maisha Yako mwili huu ulionao utarudi mavumbini, kwa sababu ni wao ulizaliwa na mwanamke. Siku zako za kuishi ni chache, ni chache, nazo zinahesabika, ni chache, nazo zinahesabika. Na katika kuhesabika huko, mtu anapokufa, Biblia inasema ya kwamba baada ya kifo ni mauti, baada ya kifo ni hukumu. Unapokufa sio kwamba unakufa unazimika kama kibatari, baada lakini kuna hukumu mbele yako. Unapokufa, unapopoteza maisha yako, mwili wako unaporudi mavumbini, oh, hatima yake mbele yako kuna hukumu. Inategemea umeishi maisha gani, inategemea uliishi maisha gani. Je, uliishi kama maisha ya tajiri au uliishi kama maisha ya masikini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule tajiri hatakuwa na ile roho ya huruma kuwa nayo. Walikuwepo wale mbwa waliokuwa wanaishi ambao tajiri alikuwa amewafuga. Wale mbwa wakawa wanamhurumia. Tajiri alikosa hata roho ya huruma hata kumsaidia. Yule maskini alikuwa na vidonda mwilini mwake, lakini kwa sababu mbwa na wenyewe walikuwa na huruma, walikuwa wanaenda kumsaidia wakilamba lamba vidonda vyake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hii inaonyesha ni jinsi gani mwanadamu amemsahau Mungu wake. Mwanadamu amemsahau Mungu wake. Mwanadamu amemsahau Mungu wake. Mwanadamu amemsahau Mungu wake. Lakini nasema jioni ya leo, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Neema ya Bwana bado ingalipo. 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 Maisha yale ya tajiri yalimpelekea kuhukumiwa katika ziwa lile liwakalo moto wa milele. Maisha ya mwanadamu yamegawanywa katika vipande viwili. Oh, kuna uzima na pia kuna laana, kuna uzima, kuna jehanamu. Unapokufa katika dhambi, hatima yake ni kuingia jehanamu, lakini kuingia jehanamu sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali kila mmoja mmoja aifikie toba ya kweli, kila mmoja mmoja aifikie toba ya kweli. Haijalishi umetenda dhambi kwa kiasi gani, haijalishi watu wamekudharau, haijalishi umetengwa na jamii, haijalishi watu wanakuona mchawi asilimia zote 100, lakini neema ya Bwana bado ingalipo. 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 Bado Bwana amefunua neema yake juu yako. Bado Bwana na kujitetea siku ile. Siku ile ni kila mtu na furushi lake, kila mtu na kubeba na mzigo wake kuingia katika ile hukumu. Na Mungu wetu hapokei rushwa. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Hakutakuwepo na kujitetea. Haitakuwepo siku ambayo utaenda kuongea na mzee wa siku umwambie, tazama mimi mme wangu alinikataza kuokoka. Atakwambia hiyo sio sababu. Wapo watu ambao walikatazwa, wapo watu ambao walidharauliwa kwa sababu wamempokea Kristo, lakini wameuona uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengi wanasema nitaokoka siku ninataka kufa.
Unayoiona itakunjwa kunjwa kama karatasi, itakunjwa kunjwa kama karatasi, itatupa katika ziwa lile liwakalo moto, itatupa katika ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Neema ya Bwana bado ingalipo. Neema ya Bwana bado ingalipo. Haijalishi umeishi maisha gani, haijalishi unapitia kitu gani, haijalishi umeteswa na shetani kwa muda gani, huyu Mungu tunayemtumikia, tunamwamini, kazi zake ni amini na kweli, kazi zake ni amini na kweli. Akisema ndio, hakuna mtu yeyote anayeweza kusimama na kusema hapana. Akisema we mama pokea uzima, hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia wa uzima. Akisema we mama pokea uponyaji, hakuna mtu yeyote anayeweza kusimama kuzuia wa uponyaji. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga, haijalishi ni watu gani, uzima utakuwa ndani yako, kwa maana ahadi za Bwana ni amina kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama leo Mungu ataruhusu wafu wafufuke waje kutangaza injili hii ambayo tunaitangaza leo, wapo tu watu walio na shingo ngumu, hata hivyo hawataamini. Na ndio maana Ibrahim alimkatalia tajiri, akamwambia wapo akina Musa, wapo manabii, wasipowasikiliza hao, hata kama mtu akitoka kwa wafu hawataamini. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama leo Yesu akishuka mawinguni leo akaanza kujitangaza mwenyewe ya kwamba naomba mniamini, wapo watu ambao watakataa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bado neema ingalipo. Haijalishi jehanamu ipo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Jehanamu haijaandaliwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu. Ila jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Siku ile walipoasi, Mungu akawatengenezea mahali pa kukaa. Ila shetani anatafuta watu, anatafuta wafuasi ambao ataenda nao. Jehanamu haijatengenezwa kwa ajili yako, wala mateso unayoishi leo Mungu hajaruhusu, ila kwa sababu hujampokea Kristo, na ndio maana unaishi katika maisha ya mateso. Lakini ngoja nikuaminishe kitu kimoja, hata kama usipoamini, hata kama usipoamini, Mungu tunayemtumikia leo, tunayemtaja leo, oh, kama una magonjwa usipoamini, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu wetu, anaweza akakuponya maadamu umechukua nafasi au umechukua hatua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuja nikwambie kitu kimoja. Wengine tukiwaambia habari za kumpokea Kristo wanasema mimi nina dini yangu, mimi na dini yangu, mimi na dini yangu. Lakini ngoja nikwambie, kama utajiri wa yule tajiri haukumsaidia katika siku ile alivyohukumiwa, hata wewe leo dini yako haiwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia ni kumpokea Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dini yako haitakufikisha mbinguni, ila Bwana Yesu, Yesu ninamtaja mzee wa siku, atakusaidia kuiona mbingu, atakusaidia kukutoa katika vifungo ambavyo shetani amekufunga kwa muda mrefu. Huwa nashangaa, utakuta mtu kila siku yeye ni kwenda kwa waganga wa kienyeji, kila Sema sina huo muda. Ngoja nikwambie, utakaposema leo huna muda, kuna siku ambayo Yesu atasema sina muda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayepumzisha sio mhubiri, anayepumzisha sio CASFETA, anayepumzisha sio kanisa la KOPT, anayepumzisha sio kanisa la TAG, anayepumzisha sio FPCT, anayepumzisha sio EAGT. Ngoja nikwambie, anayepumzisha sio dini yako, anayepumzisha sio mchungaji, anayepumzisha sio mzazi wako, anayepumzisha sio mama yako, anayepumzisha ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Usije ukazani tumekuja kutangaza habari za ulokole. Tumekuja kutangaza habari za uzima wa milele, na huo uzima umeambatana katika Kristo Yesu. Unapatikana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Uzima unapatikana msalabani. Jana tulijifunza Yesu alilia, Eloi Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yale mateso aliyoyapata msalabani ilikuwa ni kwa ajili yako na mimi. Yale mateso aliyoyapata, aligongomewa misumari pale msalabani, mijeledi alipigwa, haikuwa kwa ajili ya mtu mwingine, haikuwa kwa ajili ya wanyama, haikuwa kwa ajili ya miti, ila ni kwa ajili ya mwanadamu ili aishi maisha ya uzima milele. Saa ingalipo, saa ingalipo, saa ingalipo. Kuna wakati ambapo neema ya Bwana itafungwa, itaonekana tena. Unaweza ukasema kama nilivyosema mwanzo, utatubu siku nataka kufa, lakini hujui neema kwako, neema ya Mungu kwako ni siku ipi. Lakini Biblia inasema ya kwamba neema ingalipo leo, neema ingalipo leo, ipokee, kwa sababu kuna muda ambapo neema haitakuwepo. Unaweza ukasema nitaokoka siku nikienda Dar es Salaam, kwa sababu wapo watumishi wakubwa, hao watoto wanafunzi hawezi wakanikonvinsi chochote. Sisi hatukuja kukukonvinsi, tumekuja kumtangaza Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu simama mahali ulipo, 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 simama mahali ulipo. Bado neema ya Mungu kwa mwanadamu ni kubwa mno, ni kubwa mno, haipimwi kwa chochote. Biblia inasema ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, imefunuliwa. Hata mji wa Tuliani Muhonda, neema ya Bwana imefunuliwa. Na hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu uliojawa machafuko, na ni ulimwengu uliojawa dhambi, na ni ulimwengu ambao una kikomo chake. Na kwa habari ya kumpokea Kristo, usije ukamwangalia mtu yeyote, kwa sababu uzima milele katika maisha yako unakuhusu wewe binafsi, na sio mzazi wako, na sio mtoto wako, na sio mume wako, na sio mke wako. Uzima milele unakuhusu wewe peke yako, kwa sababu atakayesimama mbele ya kiti enzi kuhukumiwa ni wewe peke yako. Mungu atahukumu walio hai na waliokufa.
Kwa hiyo ina space huku umefuta video ngapi?
Naomba tupite mbele wote.
Kama sio tano hivi.
Naomba tusogee wote mbele. Naomba tusogee wote mbele.
Naomba tusogee wote mbele. Kusanyiko lote naomba tusogee mbele.
Na hiyo ngoja ndio piga picha. Shika.
Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka.
Nenda basi kazi kazitoe chapo.
Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka.
Sawa.
Uwe na dini yako au huna dini yako. Karibu tuombe pamoja.